This is special for you.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye unatazama Special for You TV kwa kile ambacho unakisikiliza hapa ni kuhusiana tunachokizungumzia kuhusiana na Eric Omondi, yeye kuweza kuwasema wasanii wa gospel baada ya kuwasema sema wasanii wengi sana, wasanii kama vile wa nyimbo za secular na wengineo kibao, wote tuseme wa secular. Eric Omondi ameibuka kwa wasanii sasa wa gospel na kuanza kuwachapa maneno. Tutazame kwanza hii video kabla Coco hajaingia, maana Coco namjua, au sio? Tutazame kwanza hiyo video alafu tutaendelea mengine.
Hi guys, where's Daddy Owen? Where's Jimmy Gait? Where's Mercy Masika? Where's Alice Kamande? Where's Gloria Muliro? Where's Eunice Njeri? The gospel music industry was the identity of Kenyan music. They have all fallen. Where is Bahati? Where is Willy Paul? Where is DK Kwenye Beat? The gospel music industry has failed us. I remember the days of Groove Awards, the biggest awards in East and Central Africa. And then the next thing I heard was that DK Kwenye Beat alikuwa na gonorrhea. Willy Paul is leaving the gospel industry. And now they're just having sex in Umoja. They have more scandals than the secular industry. We know what Willy Paul is doing. Bahati left gospel music. He's now singing secular and is hanging onto his YouTube channel with his wife. You have left ministry. You have left God. You have left the church. You will never prosper. You will never succeed. The failure of Kenya as a nation is attacked upon you. The amount of sex that gospel musicians are having in Umoja, the amount of sex and fornication that DK Kwenye Beat and Willy Paul are having on a daily basis. Nimekutana na Willy Paul on Sunday with a yellow Mercedes. Una drive around ukitafuta watoto wa university. And you are a preacher, you are a minister of the gospel. Where's Mercy Masika? I grew up with you. I ministered with you in Daystar. You used to sing and the Spirit of God, the Holy Spirit comes down and people will get saved. We have lost our touch with God and the church has let down Kenyans. Do you remember Daddy Owen? Do you remember Jimmy Gait? Jimmy Gait anauza laptop, anachukua mamaid wasichana wetu, anawapeleka Saudi Arabia. All he does on Instagram is no longer ministry. Hi guys, are you a girl? Are you a lady between 18 and 25? I have a job for you in Saudi Arabia where our girls are raped. Our girls are dying. That is what Jimmy Gait is doing. Come back to your ministry. And you will not succeed, Jimmy Gait. It is not your calling. Go back to your talent. What is it that God gave you to do? Uliwacha kuimba. You are broke. Ni wote munaisha. Where's Alice Kamande? Kambua, what are you doing? Daddy Owen alienda mpaka Nigeria, akashinda Mama's Award. Mr. Seed, you are trending now because of very immoral things. Nyinyi ndio mko na scandals za gonorrhea. You are trending for all week. Sijui nani amepatia nani syphilis. I want to give you a message from God. Whatever you touch, whatever you do, haitaenda anywhere until you come back to your initial calling. Bahati. Wachana na politics. Bro, come back and give us songs that are inspired by God. Songs that move the nation. Songs that influence youths. Barua, give us that. Mama, give us. Sasa mwacha gospel industry watu kama Ringtone Apoko, a friend of mine who I know his place and I know what he does from Thursday to Sunday. He changes women like clothes. Ringtone analala na wasichana watatu per day. The most immoral people in Kenya are former gospel artists. Guardian Angel pia saizi tangu aolewe, we don't see him anywhere. And the rise of homosexuality in Kenya is because of you. In fact, some of you are part of it. And don't dare me. I can mention 10 of you who are homosexuals. You need to get back to God. You've turned Kenya into Sodom and Gomorrah.
Huyu ni Eric Omondi ameweza kuongea yake. Coco, niambie.
Eric Omondi anakosea. Eric Omondi njia anayopita mimi sioni kama ni njia sahihi, kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake, na akumbuke watu wanafanya mziki si kwa sababu tu kumwimbia Mungu peke yake, lakini pia kujikimu kwenye maisha. Na haya maisha lazima uangalie ni njia gani ambayo unaweza ukapita ikakuwa sahihi kwako, ikakufanikisha, ukapita na ukafanikiwa. Sasa anapowa blame, kuna maneno ameongea hapo, kiukweli Si sahihi.
Ya, kuna maneno mengine ameongea si sahihi, lakini kwa kuwaambia kwamba warudi kwenye muziki wa Injili ama gospel, mimi naona yuko sahihi. Coco, wacha mambo yako eh?
Hapana, hayuko sahihi Jack Special. Maisha ni yako. Wewe Eric umezaliwa peke yako kwenu na ndugu zako. Basi wewe pambana na ndugu zako, na hao wengine ndugu zao wapambane na ndugu zao, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, na siku ya hukumu ya Mungu, hapo ndipo kila mtu atajua kwamba nilitenda mema ama nilitenda mabaya. Sasa leo ukianza kumhukumu mtu na kumwambia we ni mbaya, wewe unafanya mambo ya kishetani, mambo mabaya, ni kipi ambacho nazungumza? Bwana Eric, mimi naona ako wrong.
Kwa upande wangu mimi nasema hayo maneno aliyoyatumia mengine of course yanakera, lakini kwa upande wangu mimi naona yuko sahihi. Anyway, wacha tufunge show hapo na tukiishia. Mimi naitwa J Special Jack Special kutokea Special for You TV. Kwa kile ambacho nimekizungumza hapa, inaweza ikawa ni kidogo lakini chenye msingi sana. Wewe kwenye comment ndipo panapokuhusu. Ni check pale katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1. Hadi wakati mwingine, be simple, be social. Asante sana.
Unpredictable hapa. Yeah, hata kama ukutaka nimalize na show, lakini ndio hivyo. Coco.